Inawezekana umepata ujauzito mtoto wako ambaye unamnyonyesha hajafikisha hata miezi 7 au hajafikisha miezi 3, miezi 4, kwa umeshapata ujauzito. Na kumekuwa kuna habari za kubemendana na habari hizi za kwamba utamdhuru afya. Sasa nauliza maswali kwamba lini uweze kuachisha mtoto huyu mdogo ambaye ulikuwa unamnyonyesha na bahati mbaya umeweza kupata mimba. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Ukiwa bado unanyonyesha na kwa bahati mbaya umepata mimba nyingine, kwa sababu gani? Labda inawezekana ulikuwa utumii uzazi wa mpango na ulishasikia kwamba kuna baadhi ya video zangu nimezungumzia kwamba unyonyeshaji mzuri katika kipindi cha ujauzito, haswa mama ambaye ananyonyesha mtoto ambaye yuko chini ya miezi 6 hapati hedhi, ananyonyesha zaidi ya mara 8 au mara 10 na kuendelea katika siku moja au ndani ya masaa 24, kuna uwezekano mdogo sana wa kuweza kupata mimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunakuwa na ile lactational amenorrhea ambayo inampelekea mama hawezi kupata mimba kwa sababu ya ongezeko la homoni ya prolactin ambayo huwa inapunguza zile homoni ambazo zinaendeleza ule mzunguko wa kawaida kwa mama ambaye ananyonyesha. Mwisho wa siku mama huyu anaweza kapunguza uwezekano wa kuweza kupata mimba katika kipindi chake cha kunyonyesha, haswa mtoto ambaye yuko chini ya miezi 6 au miezi 6 ya mwanzoni. Inawezekana umepata ujauzito mtoto wako ambaye unamnyonyesha hajafikisha hata miezi 7 au hajafikisha miezi 3, miezi 4, kwa bahati mbaya ukapata mimba na unajiuliza maswali kwamba lini uweze kumwachisha mtoto huyu mdogo ambaye tayari umekuwa ukimnyonyesha na umeshapata ujauzito. Kiuhalisia ni kwamba mama unatakiwa kuendelea kunyonyesha mtoto huyu. Habari za imani ambazo ziko mtaani kwamba utamdhuru mtoto, habari za kubemendana au utakuwa unashiriki tendo la ndoa na vitu kama hivyo, kiukweli hakuna uhalisia. Hizo ni imani tu ambazo ziko mtaani. Unaweza kunyonyesha huyu mtoto mpaka kipindi ambacho unakaribia kuweza kujifungua mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo unaweza kumnyonyesha mtoto huyu mpaka unapokaribia ya kuweza kujifungua mtoto mwingine ambaye alikuwa tumboni mara baada ya kuweza kupata mimba, endapo kama ulikuwa unanyonyesha. Hizi habari za kubemendana hazipo. Cha msingi kabisa, mama mjamzito ambayo pia unanyonyesha, ni vyema kuhakikisha kwamba unakula vizuri, lakini vile vile kuhakikisha kwamba unakula mlo kamili na uanze kliniki mapema. Endapo utakula vizuri, utakuwa na afya nzuri na usipokuwa na zile changamoto za kichefuchefu, kutapika na nini, mtoto mwingine ambaye ananyonya anaweza kunyonya vizuri na maziwa yake yakawa vizuri bila kuwa na shida yoyote ile. Kikubwa kabisa ambacho mimi nashauri kwa kina mama wengi, haswa kwa kizazi hichi ambacho wakina mama wakuwa wakienda kazini na wanakuwa na shughuli zao na wenyewe wamekuwa wakifanya kazi zao, ni kitu kizuri, lakini ni kuhakikisha kwamba mama unanyonyesha mara kwa mara kwanza huyu mtoto. Japo wakati mwingine tunajua kwamba mama anaweza kama amepewa maternal leave na mwisho wa siku ile miezi 3 ya mwanzoni ndo akanyonyesha vizuri mtoto. Baada ya miezi 3 ya mtoto huyu mdogo ambaye alikuwa anamnyonyesha, mama akawa ameanza kazi na unyonyeshaji ukawa sio ule wa mara kwa mara, au mama akawa ananyonyesha chini ya mara 8 kwa siku au ndani ya masaa 24. Hii inaweza kapelekea mama kuwa hatarini kuweza kupata mimba ndani ya miezi 6 tokea mama huyu ameweza kujifungua. Kwa hiyo kama unajijua kabisa wewe ni mama ambaye labda una vigezo ambavyo vimepelekea wewe ukakosa maziwa ya kumnyonyesha mtoto au huna uwezekano wa kuweza kumnyonyesha mtoto wako, ni vema kuhakikisha kwamba kabla hujaanza kushiriki tendo la ndoa, yani nazungumzia zile wiki 6 za mwanzo, kipindi ambacho mama anataka kuweza kupumzika, aweze kupona via vya uzazi na mji wa uzazi uweze kurudi sehemu yake, kila kitu viweze kurudi katika hali ya kawaida, ni vema kuhakikisha kwamba unaanza kutumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo wiki 3 za mwanzo tokea umejifungua, ni vema kuhakikisha kwamba unatumia uzazi wa mpango, ili hata kama utashiriki ndani ya zile wiki 6, japokuwa ni makosa na si salama kiafya, ni vema kuhakikisha kwamba umeshakuwa na uzazi wa mpango ili kuepuka kuweza kupata mimba. Kwa wale ambao wananyonyesha vizuri watoto wao, wananyonyesha vizuri kabisa zaidi ya mara 8 ndani ya masaa 24 au zaidi ya mara 8 ndani ya siku moja, ni vema kuhakikisha kwamba mtoto anapofikisha miezi 3 tayari umeshaanza kutumia uzazi wa mpango. Usisubiri mpaka miezi 6, usisubiri mpaka uanze kuona hedhi, kwa sababu wakati mwingine baadhi ya kina mama wale ambao hawanyonyeshi vizuri, ndani ya wiki 4 au wiki 3 tu tayari yai linaweza likatoka, na huyu mama anaweza kukuta hajapata hedhi, lakini yai likatoka na kuna uwezekano wa kuweza kupata mimba kama atashiriki tendo la ndoa. Kwa wale ambao wananyonyesha vizuri, ikifika wiki ya 12 au miezi 3 tokea umeweza kujifungua, mtoto wako anapokamilisha tu miezi 3, kwa wale ambao wananyonyesha vizuri, kuna uwezekano pia kuweza kupata mimba, japokuwa ni asilimia ndogo, endapo kama unanyonyesha vizuri zaidi ya mara 8 ndani ya masaa 24 au zaidi ya mara 8 ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni vyema kuweza kutumia uzazi wa mpango. Ziko njia nyingi sana za uzazi wa mpango ambazo kuna zile ambazo za homoni na kuna nyingine ambazo sio za homoni. Unaweza kutumia condom, unaweza kutumia vitanzi vile vya kopa vya kuweka ukeni. Kuna video ambayo nimezungumzia njia hizi za uzazi wa mpango. Unaweza click suggestion hapa juu ukasikiliza video hiyo kuhusiana na uzazi wa mpango ambao hauna homoni. Vile vile unaweza kutumia njia ya asili ikiwemo hii lactational amenorrhea ambayo mama anaponyonyesha vizuri kwa ufasaha na kwa muda ambao ni stahiki vizuri kabisa bila kurukaruka, bila kuwa na sababu nyingine ambayo inapelekea yeye kutokosa maziwa na kunyonyesha mara kwa mara katika kipindi chake cha ujauzito, Huwa inapelekea ile homoni ya prolactin inaongezeka, na homoni ya prolactin inavyoongezeka, mwisho wa siku inapelekea zile homoni nyingine ambazo zinaweza kusababisha mama mzunguko wake ukaanza kurudi, akaanza kupata hedhi na uwezekano wa kutoa yai unakuwa unapungua. Kwa hiyo matokeo yake mama anaweza asipate ujauzito katika kipindi chake, hususan mwanzoni kabisa mtoto huyu anapokuwa na miezi 6 au anapokuwa chini ya miezi 6. Baada ya miezi 7 kwenda juu, tunajua kwamba mtoto huwa anaanza kuchanganyiwa baadhi ya vyakula na mama anapunguza kuweza kunyonyesha mara kwa mara, kwa sababu anaweza kuwa na shughuli zake za hapa na pale. Mwisho wa siku kunaongezeka uwezekano wa mama huyu kuweza kupata mimba. Kwa hiyo ni vyema kuweza kutumia uzazi wa mpango. Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba hawawezi kutumia uzazi wa mpango, wajaribu kutafuta njia ambayo ya kuepuka kuweza kupata mimba, kwa sababu kuna njia nyingi. Ziko njia ambazo za asili, kuna njia ambazo vile vile unaweza kutumia uzazi wa mpango ambao una homoni, na kuna wengine ambao unaweza kutumia tu zile barrier method au njia za kujizuia kupata mimba, kwa mfano kuto kufanya tendo la ndoa au vile vile kutotumia kwa mfano njia kama za condom na njia nyingine nyingi nyingi. Usipofanya hivyo, kuna uwezekano wa kuweza kupata mtoto. Sasa kwa nini tunasema kwamba uweze kutumia uzazi wa mpango na kwa nini nimesema kwamba unaweza kuendelea kunyonyesha? Kifupi ni kwamba toka umejifungua unatakiwa kuhakikisha kwamba unakaa angalau miaka 2 ili kuhakikisha kwamba ile afya yako inarudi katika hali ya kawaida. Wengi ambao wanapata mimba mapema, unakuta mtoto wako ana mwaka mmoja, mtoto ana miezi 6 au miezi 7 au na mwaka mmoja na nusu. Si vema, kwa sababu unapokuja kupata mimba huwa unahatarisha afya yako mwenyewe. Mji wa uzazi huwa unahitaji kuweza kupumzika. Vile vile kuna wale ambao wamejifungua kwa upasuaji. Kwa mwisho wa siku mama huyu anapokuwa anapata mimba tena, kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kujifungua kwa upasuaji tena. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba mama, kama umeweza kujifungua, utafute uzazi wa mpango wa asili au wa njia hizi za uzazi wa mpango, aidha ya homoni au si ya homoni, na hakikisha kwamba haupati mimba ndani ya miaka 2. Ukifikisha miaka 2 na mtoto wako akawa amemaliza kunyonyesha au kama umemwachisha, mtoto amekamilisha miaka 2, kuna uwezekano unaweza kupata mimba tena, japokuwa huwa tunasema kwamba unaweza kusubiri pia hata miaka 3, miaka 4 ni vema, ili kuhakikisha kwamba unapumzika kiafya, kwa sababu unapopata mimba haraka haraka haraka, endapo kama ulikuwa na changamoto ya upungufu wa damu katika kipindi chako cha ujauzito, basi huwa inaweza kuhatarisha na mimba inayofuata ile ambayo umebeba haraka au umebeba kwa bahati mbaya, kukawa kuna upungufu wa damu, kitu ambacho inaweza kukupelekea changamoto katika kipindi chako cha kuweza kujifungua na kipindi chote cha ujauzito, na ikaleta changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wengi huwa wanakuwa na msongo wa mawazo, wengine huwa wanajisikia aibu kwamba kwa nini wamepata mimba haraka haraka au kwa nini wamepata mimba kwa bahati mbaya. Kwa hiyo usijaribu kuweza kutoa mimba yako kwa sababu umepata mimba haraka. Unapotoa mimba, jambo la kwanza kabisa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile si vizuri, kwa sababu huyu mtoto ambaye ameweza tayari una ujauzito wa huyu mtoto aliyoko tumboni, huwezi kujua kwamba atakuja kuwa nani. Kwa hiyo ni vyema kuweza kubeba mimba hiyo mpaka kipindi ambacho unaweza kujifungua. Kwa mama, unaweza kunyonyesha mpaka unapoingia leba bila kuwa na changamoto yoyote, na mtoto wako atakuwa vizuri na maziwa hayawezi kuchafuliwa, hata ushiriki tendo la ndoa na mume wako au mwanaume mwingine, hakuna shida yoyote ambayo inaweza kutokea eti kwa sababu unanyonyesha, lakini vile vile una ujauzito ambao uko tumboni. Kwa hiyo hakuna hiyo shida wala hakuna changamoto yoyote ambayo unaweza kuipata. Unaweza kuendelea kunyonyesha na lea mimba yako vizuri. Anza kliniki mapema, usione aibu wala usione changamoto yoyote. Nyonyesha, hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu ambayo amekupa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaanza kliniki mapema na ukaendelea kunyonyesha, na mwisho wa siku akajifungua mtoto vizuri na akakuwa na afya bora, hakuna shida yoyote ambayo inaweza kutokea. Wengi wamekuwa na wasiwasi sana wanapoona kwamba amepata mimba na mwisho wa siku mtoto wake mwingine ambaye bado anamnyonyesha, bado mdogo, labda na miezi 4. Usiwe na wasiwasi na usijaribu kuweza kutoa mimba katika kipindi cha maisha yako. Wengi wanajiuliza njia zipi za uzazi wa mpango ambazo unaweza kutumia katika kipindi cha maisha yako ambazo ni za asili, ambazo unasema kwamba hautumii hizi njia za uzazi wa mpango ambazo zina homoni au hazina homoni, ambazo ni artificial. Unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na njia zipi za uzazi wa mpango ambazo ni asilia katika kipindi chako cha maisha yako. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu.